Haya, tuanze.
Yeah, karibu. Dakika tu tupe mwongozo. Ni briefing juu ya issue ya jana.
Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata afya njema na uhai na kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na tukio lililotokea juzi kwenye mechi ya Simba na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo nimeona kwamba kwa bahati mbaya Chasambi alitaka kurudisha mpira nyuma, lakini ikawa na spidi ndefu na tukajifunga wenyewe. Lakini kitu kinachonishangaza ni kwamba ikitokea bahati mbaya basi kila mtu anamrukia huyo mtoto. Huyo ni mtoto na si vizuri, mjue hiyo ndio mahala pa kupatia kula kwake. Sasa mnapoanza kumshambulia mnamvunja. Nashangaa sana watu wazima tu, watu wenye akili, unaona mnaanza kuzungumza maneno ambayo hayaleti faida yoyote. Watanzania wote Simba na Yanga waelewe, huyo mchezaji ni hazina, sio wa Simba, huyo ni hazina wa timu ya taifa. Sasa mnaanza kumvunja kisaikolojia, huyu mchezaji anaweza kaja kupotea kwa ajili ni mdogo. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa, ikitokea bahati mbaya basi mtu anakubali. Watu wameshindwa, hii ilikuwa ni game na tumetoka draw. Mtakumbuka miaka 20 iliyopita kwenye kombe la dunia, Italy ilikuwa anacheza na timu sikumbuki ipi, kulikuwa na mchezaji Baggio ambaye alikuwa anang'ara, akakosa penalty, wao wakakosa kombe la dunia. Sasa hivi vitu vinatokea, mchezaji forward akikosa goli haina neno, lakini huyu mchezaji maskini amejaribu kurudisha mpira nyuma, mnaanza kumshambulia. Watu ajabu sana nyinyi. Nyinyi nashindwa kuelewa nyinyi, kama angekuwa ni mtoto wenu huyo au angekuwa ni mdogo wenu mkamshambulia hivyo? Sasa tuache kuwa watoto, tuamke na tuwe wakubwa. Sio kwamba Chasambi ni mtoto wangu. Wachezaji wote kwenye ligi hii ni watoto wangu. Na mimi sitakubali mchezaji yote asakame, awe mchezaji wa Yanga, awe mchezaji wa Costi, hawa wote ni watoto wangu. Kwa hiyo haipendezi, sisi watu wazima tunatakiwa tuwa encourage watoto wetu waweze kuendelea, lakini tunaona tu kwa ajili anacheza Simba tunaanza kushambulia. Yanga wanasahau kabla ya miaka 3 walianza kugombana. Mimi ndio nikatoa statement kwamba msigombane, mnaweza mkashinda, na kweli walienda kule wakashinda, ndio wakaweza kufika finali. Sasa ajabu na wapenzi wa Simba, nyewe mnachezewa na akili na watu wa Yanga, alafu nyewe mnakubali kuchezewa. Hawa watu wa Yanga wanataka kuwaondoa nyewe kwenye mstari na nyewe mnakubali. Watu ajabu. Kuna jamaa moja juzi akazungumza, huyu afai afukuzwe, alafu jana nasikia bana nilikosea. Wewe unakoseaje mtu mzima? Eh? Unapozungumza mpenzi wa Yanga, mpenzi wa Simba, ndio unampa nafasi mpenzi wa Yanga kushambulia. Yule mwingine mtu mzima, eh? Anaanza kutengeneza jezi, anasema atakuja Yanga. Wewe una akili wewe bana? Sisi hatujali wachezaji wangapi wametoka Simba wameenda Yanga. Wamefanya nini Yanga? Wanaenda kukaa benchi tu. Sasa tuache haya maneno ya kitoto, tujenge timu yetu ya taifa. Na mimi kila siku nasema wachezaji wetu hawa ndio watajezea. Na naambia kweli, mtaamini huyu mchezaji atakuja kuwa hazina kwa taifa. Bado ni mtoto, ana miaka 10, 13 ya kucheza na ataweza kucheza. Kwa hiyo nasema Afrika Kusini kabla ya miaka 13 sijui, penalty ya robo finali walikuwa wanacheza Ghana na timu ya Uruguay sijui wapi. Yule mchezaji Amoah sasa alikosa penalty. Sasa imekuwaje? Kwa hiyo akikosa basi haina shida, lakini mchezaji ambaye anang'ara na wapenzi wa Simba waelewe kwamba huyu mchezaji kwa ajili anang'ara na ana future, ndio maana watu wa Yanga wanamshambulia na nyie mnakubali kwa kuungana nao. Watu mimi nashindwa kuelewa kwa ajili gani mnacheza wanavyotaka wao mcheze. Kwa hiyo nikasema leo niwaite niwaambie, mwacheni huyo mchezaji acheze, ndio kipato chake anapitia kutoka mpira.
Je, mtu wewe ukiwa unafanya kazi mahala alafu wewe mtu akija akakusimanga na kukutoa kwenye kazi, mtafurahi? Kila mtu lazima ajue unapozungumza ujiweke upande wa pili unapozungumza maneno. Unaona?
Hapo hapo mzee, kwa kuongezea, kuna watu wana
Niliongea na mwalimu baada ya gemu na niliongea na Chasambi na mwalimu akasema kwamba huyu ni mchezaji mojawapo bora kuliko wachezaji wote Tanzania na atakuja kuwa mchezaji namba 1 Tanzania. Kwa hiyo mimi sitamwacha, na mimi kama mwalimu ni sawasawa na baba yake, taangalia kuangalia nimjenge vipi kisaikolojia ili aweze kuendelea. Na kila mtu anaelewa. Unaona, kitu kinachong'ara ndio kinachotazamwa sana. Na kila mpenzi wanamwangalia Chasambi kwa ajili anavyong'ara sasa hivi. Ni mtoto mdogo, miaka 20. Lakini anavyocheza kila mtu anaona. Yuko mwingine miaka 18 tukagoma, 19. Sasa sisi ndio tunatakiwa kuzilea hizi vipaji. Hakuna Kagoma anacheza mechi za kimataifa. Hakuna timu ya nje kule wanashtuka kuona hawa watoto wametoka wapi. Hawana experience, lakini mwalimu ni hodari akawajaribisha na wanacheza vizuri. Kwa hiyo naomba na wachezaji wengine wa Kitanzania, naomba mfanye bidii muweze mkapata nafasi ya kuchezea na muwe na target. Kama nyinyi kweli mnataka pesa na mnataka mpira, basi muwe tayari kusajiliwa hata bure na Simba na Yanga. Maana wao ndio wataweza kuwapatia soko ya kwenda nje na kuongezea thamani. Kwa hiyo msiwe mnasema bana amepata milioni 20, milioni 30, wewe kasajili bure. Faida ambayo utakuja kupata kwa kuchezea Simba, Yanga, Azam itakuwa ni mara 10 zaidi kuliko unavyofikiria sasa hivi. Utachezea miaka miwili, baada ya miaka miwili ukisha jijenga wenyewe watakwambia bana tunakupa milioni 200, milioni 300, kuliko kuanza kubishana nao kwa ajili ya milioni 20, 30. Naomba acheni hizo fikra ndogo. Nyinyi msiwe tangulize pesa, tangulizeni kipaji chenu na muoneshe kwamba baada ya miaka miwili mimi nastahili kupata milioni 500. Kwa hiyo naomba wachezaji wadogo muwe mnalilia, muwe ndoto zenu ziwe kuja kuchezea timu ya Simba na Yanga. Mkishaingia Simba na Yanga ndio mtachezea timu ya taifa. Haya makosa huwa yanatokea. Inatokeaga kwa wachezaji senior. Unaona? Kwa hiyo ikitokea kwa mdogo basi mnaanza kumsakama. Maana wakubwa hamtaki kuwasema. Siku moja kabla yake kuna mchezaji kakosa penalty. Lakini penalty vile vile inaamua kwamba unaweza ukashinda au ukatoka draw. Lakini hakuna mtu akazungumzia. Mpira wa jana vile vile nilikuwa naangalia Big Star na wale Kagera. Kulikuwa na mchezaji akavutwa karibu na box. Wala refa hakujali, hakumwangalia. Kama mkiwa na marudio mtaangalia. Hata ile penalty waliopewa. Lakini akipewa penalty Singida Big Star, wachambuzi wanakaa kimya tu. Lakini akipewa Simba tu, basi wachambuzi 20 wanataka licha ya kuchambua wanashambulia. Sasa na wachambuzi wawe fair. Timu nyingi zinaonewa. Unaona? Lakini nyinyi mmefocus tu kwenye timu mbili. Timu ligi haina timu mbili. Ligi ina timu 16. Na nyinyi mmepewa zamana ya kuzungumzia wote, sio mnazungumzia ushabiki tu. Mtu wa Simba anataka kuiponda Yanga na mtu wa Yanga anataka kuiponda Simba. Kwa hiyo tumekuwa wachambuzi, mmekuwa wapondaji. Unaona? Kwa kila mtu awe ajue kazi yake ni kuchambua, sio analeta ushabiki kwenye uchambuzi. Kwa hiyo nasema tu kwamba makosa huwa yanatokea, na mara nyingine mchezaji anakosea tena na anakosea tena kosa hilo hilo tu. Tuna mchezaji mmoja wa kwetu Simba amefanya makosa mara tatu tukasababisha kufungwa goli, lakini maisha yanaendelea, na huyo mchezaji licha ya kufanya makosa bado anaendelea kuchezea first 11. Unaona? Lakini mwalimu na nyinyi wote ni mashahidi kwamba alivyokuwa anafanya makosa siku za nyuma zimeshaanza kupungua. Ni kazi ya mwalimu kumfahamisha kwamba makosa kama hayo Yasirudiwe. Na huyo mchezaji sisemi kwamba hatafanya, atafanya kosa tena, lakini si ndio mpira? Na kosa moja kwenye mpira ni goli moja. Kwa hiyo kosa lake limesababisha, lakini haina maana kwamba mnaanza kumsakama kama sijui kabaka au kaiba. Unaona? Kwa hiyo nawaomba tena Watanzania tuwe wastaarabu, tuwe tunawajenga watoto hawa, ni watoto wetu. Kwa hiyo tuendelee kuwajenga kisaikolojia. Maana naposema watoto wetu ni watoto wa kila Mtanzania mtu mzima. Kwa ajili hawa ndio wataweza kupeperusha bendera ya taifa letu. Naam.
Kwa muda huu kwenye michezo.
Mama kwanza tunamwomba Mungu ampatie maisha marefu, maisha yenye mafanikio, na kwa sio tu kwa upande wa mpira, kwa kila sekta alipoingiza mkono wake Mungu kaleta baraka. Hakuna sekta ambacho inaweza kalalamika. Kama inalalamika basi huyo ana matatizo. Kwa upande wa michezo vile vile, kila mpenzi wa Simba na Yanga na timu ya taifa wanamuona nguvu yake kwenye mpira ni nini. Kwa hiyo namshukuru mama kwamba aliona kwamba aliona kwamba kuna haja ya kuwasaidia vile vile upande wa michezo. Na kila mtu anajua tangu ameingia imekuwa na hamasa tofauti kabisa. Kwa hiyo tunategemea kwamba ataendelea kusaidia, na sio kwa ajili anasaidia kwa ajili anatafuta kitu, anasaidia kwa ajili ana mapenzi. Na kila idara kwenye nchi hii iko chini ya kila idara inahitaji mtizamo wake. Mwanzoni walipoanza kufanya Royal Tour, kila mtu alianza kuzungumza wapinzani wake, oh, wameenda kutupa hela. Sasa akasababisha watalii wazidi mpaka sisi tunashindwa kuwa na hoteli za kuwahudumia hawa watalii, wakati kabla yake mahoteli zilikuwa hazina watalii. Kwa hiyo kila sehemu wanapogusa basi amekuwa ni mfano wa kuiga. Na sasa sio unachanganya siasa na mpira, mradi tupo. Hamuoni kwamba ni fahari kwamba kabla ya wiki mbili tulikuwa na marais 20, leo tuna marais 10. Marais wanaenda mahala panapokuwa na utulivu na amani. Sasa hii ni heshima kubwa sana kwetu kwamba marais wanakuja kuja kwa mama na kuangalia. Ingekuwa ni nchi nyingine yenye ghasia ghasia, wala hakuna rais ambaye anapenda kwenda kwenye mahala pa ghasia. Kwa hiyo sisi wana michezo tunampongeza na tunamwombea aendelee hivyo hivyo. Ni wazi, sio kwamba tumetoka draw mechi moja basi ubingwa umepotea. Wanavyofikiria hivyo labda hawajui mpira, bado kuna mechi karibu 10 na kitu za kucheza. Sawa. Kwa hiyo mnategemea kwamba hizi mechi zote zilizosalia Simba angeshinda, na mechi na Yanga tungetoka draw na Yanga wangeshinda mechi zote. Mpira hauchezwi hivyo bwana. Na si kila siku mechi ambayo unaidharau ndio inakuja kukufunga. Sio hapa tu. Hata Ulaya wapi, timu ndogo ndio inakuja kwani Yanga walitegemea kuja kufungwa na Tabora? Waliona ni timu ndogo tu. Lakini ukidharau basi wanakuadhibu. Kwa hiyo wasione Simba wala Yanga kwamba basi ubingwa ni wa Yanga. Mimi nasema ubingwa sio Yanga, ubingwa sio Simba. Inawezekana hata Azam akaja akashinda kuja kuchukua. Bado ligi ni ndefu. Kwa hiyo watu wasianze kusherekea kabla, maana wengine wanasema wanaanza kuhesabu mayai kabla kuku hajataga. Kwa hiyo wawe subra, yamekatai, kila mtu ashabikie, lakini inabakia ushabiki, sio uadui, sio kuumizana. Sisi ni Watanzania, tunataka tuheshimiane, tupendane.
Nje kidogo ya hiyo mada, mimi
Vizuri ile mechi ya Kagera Alisababisha goli tatu yeye, unaona. Na stajabu ambaye wanachagua man of the match wakamchagua mtu mwingine baada kumchagua Chasambi kuwa man of the match. Sasa unajua vigezo vyao wanavyotafuta. Kwa hiyo nataka watu hawa wachambuzi vile vile wawe wachambue kwa kujenga, sio kwa kubomoa. Unakuwa na ushabiki wako mahala ambapo unataka kumtetea maslahi ya mtu, basi jaribu kumtetea huyo mchezaji, hata kama ni wa Simba au ni mchezaji wa Yanga. Hatujakuja hapa kuja kuwabomoa. Yeye amepewa kipaji ya kuweza kuchambua, basi chambueni positive, sio unakuja kuchambua negative. Na wapenzi wa Simba vile vile wajue kwamba sio tu hiyo, bado ni pointi moja tu, na ligi yenyewe ni ndefu bado, eh? Nimeongea na Chasambi, nimemwambia usivunjike moyo na wala usisumbuke. Hawa wengine wafungie, wekea pamba tu kichwani na masikioni, ili wewe uendelee na mpira. Na inshallah mimi nitakuja kuzungumza kitu ambacho nimezungumza naye mwezi ujao kwenye tarehe 15.
Hiyo ni baada ya Machi 8.
Sio shida, hata mimi nampenda Maxi. Juzi nilisema kwamba Maxi ndio anatakiwa apewe uraia ili aweze kuchezea timu ya taifa. Nilisema juzi. Sasa hata leo nasema. Kwa hiyo nikisema Maxi ni mzuri, ina maana mimi nimekuwa Yanga. Si ujinga tu. Kila mtu ana role model yake. Yeye mtoto mdogo, Maxi mkubwa. Kama yeye amependa anavyocheza, ndio maana amekuwa Yanga. Tumieni na nyinyi busara zenu. Unaona kwamba mtu akipenda mtu fulani, basi mimi nikisema bana, mimi napenda kiongozi wa Kikristo, basi mimi nitakuwa Mkristo. Au mtu wa Mkristo asema bana, mimi napenda uongozi wa Waislamu, atakuwa Muislamu. Unaona, kila mtu lazima kila mtu anajua kiwango chake. Yeye kamwona yule anataka kucheza kama yeye. Na tuache unafiki. Huyo Nzengeli akija Simba, wote wapenzi wa Simba watampokea kwa mikono miwili. Mradi yule akasema, mnaanza kumshambulia. Lakini akija Simba, wote mtaanza kufurahi. Sasa unafiki gani huo? Aha.